Yo, Jux, African Boy amerelease wimbo unaitwa Sina Neno, na hii ni baada ya mshike mshike kutokea huko mitandaoni. Vanessa Mdee ambaye alikuwa ni ex wa Jux. Unajua siku zote bwana, sijui kwa nini. Yaani siku zote unapomtangaza Jux au Vanessa, yani lazima waunganishe. Unajua kwa sababu ilikuwa ni couple kubwa sana Tanzania na East Africa, na kwa sasa Vanessa Mdee anatarajia kupata mtoto na fiancé wake Rotimi, na mambo mengi sana amekuwa anaongelewa sana mtandaoni. Watu kibao wamekuwa wanamtag Jux, wengine wanamwattack Vanessa. Yaani ni maneno ya kwenda hapa na pale. Jamani, watu kama wameachana, waacheni waendelee na maisha yao. Yaani Watanzania bwana. Ai ai ai, kwa maneno. Oh, Jux anaweza yuko vizuri, yuko vizuri kabisa. Na Vanessa ana maisha yake mapya, anafurahia, karibia anapata mtoto na karibia anaolewa, anaendelea na maisha yake. Tuwache wapumzike jamani. Tuwache wapumzike. Ndio maana mpaka Vanessa akaamua kuacha muziki kwa sababu maneno ni mengi, kazi ni nyingi. Hadi amehama kabisa nchi. Kama kabisa yuko America. Huko ndio sasa hivi ataolewa na anaweza kabadilisha hata uraia wake tayari kwa sababu ya maneno. Yaani kama tukiacha kuzungumza ndugu zangu, hawa watu hatutaweza kuwapoteza watu wengine, tawaacha. Mimi nashuhudia, nipo hapa hapa ninapoishi, mastaa wanajinyonga karibia kila siku. Najua Afrika watu wafanye hivyo, sio sana. Lakini huko mastaa kila siku na unatazama news ya mastaa wameondoka. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya hizi za attack. Korea ni kama inaongoza kwenye cyberbullying. Inaongoza. Kwa hiyo watu wengi sana wanaondoka. Yaani wanakufa, wanajinyonga kabisa, hawataki kuwepo. Scandal hizi zikitokea, yani scandal zinazotokea Tanzania na wasanii wetu zikitokea huku, mtu anajinyonga. Kabisa anajinyonga. Yani scandal zitokee kabisa, zikitokea tu mtu anaondoka, anajinyonga. Kwa hiyo mastaa wengi kila muda, watu wazuri, vijana wenye uwezo mkubwa wanapoteza kwa sababu ya cyberbullying. Sasa people, they don't understand, they always just attack. So guys, just leave Jux alone and leave Vanessa alone. They have their new life. You know, let's leave our stars alone. You guys, you have your life too. Yes, I'm getting mad at y'all. Man, yeah, inabidi tuache watu bwana endelee kuishi na maisha yao. Kwa nini kila siku attack? Kila siku, yani kwa nini? Kwa nini watu wamesha move on? Kwa nini? Kinachokusumbua nini? Kinachokukuna kuna ni kipi? Acheni watu waishi bwana. Huh? Anyways, nitafanya reaction ya wimbo unaitwa Sina Neno. Sikiliza Jux, nadhani haya ni majibu kwa watu wote wanaozungumza, lakini pia wale kwa ex wake pia. Sijasikiza wimbo, ni mara ya kwanza nitaenda kusikiliza na nitamwambia guys vile ninavyo. Okay.
Aye, aye, aye,
Fox Matic.
African Boy.
aye. Na
That's a good hook right there.
una wameremeta, ngozi imenawiri, una furaha nao kitanda
Wow. And this tumbo right here, look at this girl. She has a ring and a ring pale, and a pete.
akina siri zaora tendo, una kitumbo wao, mnapendezana, penzi liko kaskas, mkipostiana Instagram status,
And your Vanessa. No. This is good. Juicy. This is good. This is how you do it. This is how you make money out of all the hate that's going on. Salute to Jux, man.
chafunika kurasa, mambo ya zamani yalishapita, maisha mengine sasa, kuwa na amani, hakuna vita.
No, this should be.
Si
Exactly. Maana hakuna vita. Kipi kinachokuwasha? Kipi kikusumbuchishacho?
kuchuki na kuombea maisha mema ya furaha, Mungu aoneshe njia. Si mi nimezoea,
Si mimi nimezoea. That's maturity right there. This is maturity.
ila na furaha kuiona familia. Niko salama, mimi sina neno.
Niko sal. Kwa sababu unajua ukishakuwa umeblokiwa, kwa sababu Jux ametembeza block. Kwa hiyo hawezi kutuma message, hawezi kusema, the best he can do is release a song. Because Vanessa anasikiza wimbo.
Taitwa mama, mtoto mpe upendo. Niko salama, mimi sina neno. Taitwa mama, mtoto mpe upendo.
Utaitwa mama, mtoto mpe upendo.
Ooh, yeah.
Unayo furaha kwa zawadi uliyopata,
This is really good. This is a good song right here, man. Jux is being gentleman.
tena ulivyo shujaa, mtoto mama amepata. Na nyie msije gombana, mtoto akapata kashkash.
Cash, cash.
Vizuri kuvumiliana,
Msije mkagombana, mtoto akapata cash cash. I love
matatizo mkadiscuss. Tushafunika kurasa, mambo ya zamani yalishapita.
it.
Maisha mengine sasa, kuwa na amani, hakuna vita.
Yalishapita. Yes, that's the message. Why don't you get it?
Sikuchuki na kuombea maisha mema ya furaha, Mungu aoneshe njia. Si
You better be praying, Jux, kwa sababu watu wengi nasema nakuombea ila waombi. Man.
nimezoea, ila na furaha kuiona familia.
Finger cross yo.
Niko salama,
Niko salama.
mimi sina neno. Utaitwa mama, mtoto mpe upendo. Niko salama,
Man, he was really quick. I gotta be honest, man. Yani announcement imekuja na wimbo umekuja juu.
utaitwa mama, mtoto mpe upendo.
Wow. Jux. Wow, Jux, man. Jux, Jux, Jux. Shout out to Jux, man. Shout out to Jux. Ndio kama nilivyokuwa nasema ndugu zangu, unajua tuache watu waishi, unaona eh? Kurasa nyingine zifungwe bwana. Sio watoto wanazaliwa kila kitu wanachosikia tu ni kuhusu Jux, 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 Jux. Tuache watu waishi maisha yao. Muone mambo yameshaisha, mambo yameshapita, kurasa zimepita, basi tuache watu waishi maisha yao. All the best to Jux, all the best to Vanessa Mdee. Hopefully Jux atakuwa na bibi mama pia na wakwake, na siku moja atatoa wimbo wa na mimi natarajia mtoto wangu, lakini sio mashindano. You see, eh? Sio mashindano. Anyway, shout out to Jux, man. And guys, help me out in the comment section. Also, guys, tomorrow I'm releasing the interview. Is coming tomorrow with one of the artists. He's living in German, but he's an African artist, so please support that. The interview, it's already available. Interview inapatikana, tunapatikana katika Audiomack. Guys, Audiomack, ukienda Audiomack, just write One Africa Podcast. You will see all the episodes we have on Audiomack. Go check it out on Spotify Podcast, Apple Podcast, and SoundCloud. Tunapatikana kule. Andika to One Africa Podcast. You see us there and learn, listen, grow, because the moment you stop learning, the moment you stop growing. Anyways, guys, I really appreciate it. Until next time, don't forget love one another. Spread peace wherever you are. Niko salama na kuombea mema.